Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakaribisha kwenye robo ya pili mwaka 2024, Le Grand Conflit.
Pambano Kuu.
Karibuni kwenye juma ya 10, Le Spiritualisme dévoilé.
Umizimu unafichuliwa.
Verset à mémoriser et Thessaloniciens 4, 16, 17. Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel et les morts à Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur les nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur.
Watesalonika wa kwanza shairi la 4 mstari wa 16 na 17. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa amri kuu, kwa sauti ya malaika mkuu na kwa sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Baada ya hayo, sisi ambayo bado tuko hai na tumebaki tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu kumlaki Bwana hewani, na hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ukiwa na swali, comment, usikose kutuandikia kwenye comment ama kwenye namba yetu ya WhatsApp. Usikose kusubscribe, kulike na kushare. Hujambo mpendwa, mara tena tunayo furaha kukaribisha kwenye somo la leo, Umizimu katika siku za mwisho sehemu ya pili. Umizimu katika siku za mwisho sehemu ya pili. Hivi tunazungumzia le spiritualisme dans les derniers jours, deuxième partie. Jana tulijifunza umizimu katika siku za mwisho kwenye sehemu ya kwanza, tukaona kwamba kabla Yesu aje kwenye siku za mwisho, shetani atatumikisha sana ishara na alama nyingi ili kwamba awadanganye na awapotoshe watu wengi sana watoke kwa ng'ambo ya Yesu na kuingia kwenye upande wake. Kwa hivi leo nakusihi tukiendelea na somo hili kwenye Mathayo 14, 13 hadi 17 na Wakorintho wa pili 11, 13, 14 na Watesalonika wa pili 2, 9 hadi 12. Na tukiangalia shairi hizi zinatuonyesha nini kuhusu nguvu ya uongo ambayo shetani anaitumikisha na jinsi anavyoitumikisha katika siku hizi za mwisho. Tukaribishe Roho Mtakatifu.
Moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Tumeelewa ya kwamba tumaini lenye baraka la kanisa ni ujio wa Yesu mara ya pili. Sote tunangojelea kwa hamu tukio hili la baraka, kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini shetani katika vita, hasa sana katika awamu ya mwisho, anataka watu wapoteze matumaini, wasimtumainie tena, wasitumainie tena ujio wa Yesu mara ya pili. Ndiyo maana anafanya juu chini, afanye ishara na alama nyingi ili kwamba watu wengi watoke kwenye kambi ya Yesu na waje kwenye kambi yake mwovu shetani. Kwa hivi kuna hatari kwa wale ambao imani yao imekuwa juu ya alama kuliko kuwa kujengwa juu ya Yesu Kristo. Shetani ana lengo ya kuharibu hiyo tumaini tunayokuwa nayo ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo anafanya alama nyingi ili kwamba watu wengi waje kwake. Mpendwa, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wanaoshika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kabla Yesu aje, shetani atafaa juu chini, aje na ishara nyingi na kuwadanganya watu ya kwamba wasitii tena sheria za Mungu. Atatumikisha hata mapasta ambao watakuwa wameungana na hiyo spiritism. Wataanza kuhubiri ya kwamba tumekombolewa na sheria haina tena nafasi katika maisha yetu, ama watasema tushike sheria 9 na 1 wanaikataa. Ni kusema shetani atafaa juu chini watu wasishike sheria ya Mungu na wasiwe na imani ya Yesu Kristo. Mpendwa, jambo la kufanya ni kujifunza Biblia, kwa sababu nilifurahia kwenye kitabu cha Dada White, Tragédie des siècles, page 551, kinachosema kwamba huyo shetani baada ya kufanya hiyo ishara nyingi na alama nyingi, hata atajifanya kama Yesu. Anajua kwamba watu wamengoja Yesu kwa hamu, na atajifanya kama Yesu, anakuja na watu wengi, kwa sababu kila mtu ana picha ya Yesu katika kichwa chake, watamuona Yesu amefika Dubai, amefika Kongo, amefika wapi, akiwaambia mimi ndiye Yesu niliyekufa kwa ajili yenu na sasa nimekuja. Basi jinsi nilivyofufuka siku ya kwanza ya juma, nasema hiyo ndiyo siku mwanze mkaipumzike. Watu watazani atakuja, na watu watazani ya kwamba hakika ni Yesu Kristo ambaye tulimngojelea kwa muda mrefu.
Ni lazima tusome Biblia sana, tujue jinsi gani Yesu atakuja. Usipoelewa Yesu atakuja namna gani, utashangaa umempokea shetani ukizani ya kwamba Yesu ndiyo umempokea. Mojawapo wa dalili za kuonyesha kwamba Yesu atakapokuja atapishana na huyo shetani, kwamba Yesu atakapokuja hapa duniani hatokanyanga chini, atakuwa katika anga, katika wing, maanga. Lakini huyo shetani atakapojifanya kama Yesu atakuja akitembea chini, anafika Kongo leo, kesho anafika sijui Rwanda, na hiyo ni mojawapo wa dalili za kuonyesha kwamba huyo ni muongo. Kwa hivi mpendwa, naweza kuhitimisha somo la leo kusema kwamba uwe makini na mimi niwe makini, nikisoma sana Biblia na kujifunza neno la Mungu na kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, nikishika sheria za Mungu na kujifunza hali ya wafu, nijifunze pia namna Yesu atakapokuja, ili shetani asije akaniingiza kwenye kambi yake. Je, ni kusudi lako mpendwa? Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu kwa sababu umetuonyesha lengo la waabudu mizimu siku za mwisho ni kwamba watutoshe kwenye tumaini la kukungoja. Utupatie neema ya kuendelea kuishi neno lako na kulisoma katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpendwa, na kaswali. Je, mtu ambaye alikuwa katika spiritism akiokoka, je, anaweza kurudi kwa Yesu na Yesu anampokea kweli? Weka jibu lako kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.
Nije kwako